Karibu tena katika Women Matters. Ninayo furaha siku ya leo, nina furaha sana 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 kuwepo katika meza ya Women Matters kwa sababu nina wanawake wa nguvu. Kulia kwangu ninaye mama yangu anaitwa Mama Terry, wengi mnamjua, ni mama wa wengi sana. Sitaki kusema ni mama wa watoto watatu au wanne au watano. She's a mother of so many. Hata wewe unayenisikiliza ni mama yako kwa njia moja au nyingine. Ukiwa kama Mtanzania, amesha kueleza mambo mengi na amesha kuonya vitu vingi sana. Leo Women Matters inayo furaha kwa maana tuko naye mama wa watu wengi. Vile vile ninaye Mama Deborah Kaisi ambaye wengi mnamjua katika familia ya Women Matters, mmekuwa naye na bado tunaendelea kuwa naye. She's an amazing woman. Tuko naye siku ya leo. Kushoto kwangu ninaye Aunty Sadaka, ni anti wa wengi sana. Wengi wanampenda, especially watoto wa kiume. Sijui kwa nini wanampenda kweli, kwa sababu huwa anawaelewa. Aunty Sadaka yuko, tuko naye na utamsikia sana. Of course sitamsahau shoga yangu, shosti yangu anaitwa Baby Sky ambaye niko naye. Huyu mimi na yeye tunaelewana kwa sababu ni wamama wa kizazi hiki. Kwa kuna vitu fulani, mkiongeaga mimi na yeye tunaangalianaga hivi, what are they talking about? Mbona hatuwaelewi? Leo hii tuko bwana, mimi kuna kitu ambacho tunataka kuongelea kuhusiana na makuzi na malezi ya mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ni mtoto ambaye ni kiongozi. Tunajua kabisa mwanaume ni kiongozi, mwanaume ni kichwa cha familia, na kichwa hiki cha familia huwa kinaanzia tumboni mwa mama yake. Akizaliwa, akiletwa katika ulimwengu, uongozi huu ni mama ndio anaulea mpaka kufanya awe kiongozi. Nataka kuuliza, huyu mtoto wa kiume sielewagi kitu kimoja, kwa nini anakuwa na connection sana na mama yake kuliko baba yake? Kwa sababu yeye ni mtoto wa kiume. Mimi nilikuwa nafikiria inabidi awe best na baba yake. Kwa nini ana connection kubwa sana? Mimi vile vile nina watoto, lakini I can bet you mtoto wangu wa kiume yuko karibu zaidi na mimi kuliko watoto wa kike. Mama Kaisi, labda unielezee kwa nini mtoto wa kiume anakuwa na connection kubwa na mama kuliko mtoto wa kike?
Mtoto wa kiume
Tumchambue leo mtoto wa kiume.
isiwe kama karanga. Mtoto wa kiume kwanza mimi nataka niseme ni mtoto sawa na mtoto mwingine, isipokuwa umaalumu wa mtoto wa kiume kwa mama ni kwa sababu ndani ya mwanaume kuna mwanamke, na mwanaume jinsi ambavyo hawezi kuwa na ubest friend na mwanaume, kwa sababu chanya na chanya haziwezi zikaleta matokeo, au hasi na hasi haziwezi zikaleta matokeo, bali ukiweka chanya na hasi moto ti.
Sawa. Opposite. Unawaka.
Kwa hiyo huyu mtoto wa kiume ukimweka na mama yake wananoga, na mtoto wa kike ukimweka na baba yake wananoga.
Shakuso.
Kwa hiyo sasa yale mapenzi maalum alionayo mtoto wa kiume kwa mama haiondoki yani. Ya, na ndio maana tumeendelea hata huko nyuma tukiongelea mtoto wa kiume, mbona mama hivi kamshikilia, ni kwa sababu ya kile kitu ambacho kilichopo katikati ya mfumo tu wa kiuumbaji, hasa ni uhalisia ambao upo katika mfumo wa kiuumbaji. Ya, na vile vile katika hali ya kawaida kwamba hasi na chanya yani unakuta kwamba mama anaweza kawa msili mkubwa sana mtoto wake wa kiume.
Vinanoga.
Yani mama anaweza mtoto wa kiume anaweza akachagua mtoto wa kike wa kuoa, mama akamwambia no, pale hamna, acha. Akachagua tena. Yani mama na msiri amebeba moyo wa mtoto wa kiume, na kwa sababu ni mwanamke huyu, mama yake ni mwanamke, na ndio maana unakuta urafiki wao, mahusiano yao, ile hali yake ya kujengeka na kuelewa kutoka kwa mtoto wa kiume kumwelewa mama ni rahisi zaidi kuliko mtoto wa kike kumwelewa mama. Na unaweza kukuta mtoto wa kike katika hali ya kumwelewa mama inaweza ikawa ina shida sana, na mtoto wa kike anaona kama yeye ni chanya na mama ni chanya.
Kweli.
Unaona, lakini mtoto wa kiume mama anaweza akakaa akamwelezea hata siri za yeye na baba yake huko ndani. Na ndio maana ukuta kuna kitu ambacho hatujakielewa katika jamii kwamba mtoto wa kiume akifundishwa kwenye kuingia kwenye ndoa na mwanamke, yani na mama, anaweza kaenda kufanya kwa ubora zaidi. Na mtoto wa kike akifundishwa na mwanaume baba kwenda kufanya kwa ubora, kwa sababu anayeelewa uhitaji wa mwanaume ni mwanamke, na anayeelewa uhitaji Wa mwanamke ni mwanaume.
Anaenda kufanya. Yeah. Ni kweli. Ni mwanaume.
Hata mume wangu huwa anafundisha masomo ya kitchen party, masomo ya ndoa. Yeye ni mchungaji lakini huwa anafundisha. Kwa nini anapofundisha ana kibali na mvuto na kupokelewa zaidi kuliko napofundisha mimi?
Mwanamke, yeah.
Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kiko maalum sana ni wanawake wanahisi anapokuwa anasema yeye anasema vitu kama katika uhalisia ni ehe.
Mm.
Kwa hiyo ile kitu ya mtoto wa kike, mtoto wa kiume kwa mama yake ni ile kitu iko katika hali tu ya uhalisia ya uumbaji.
Mm. Mm. Mm-hmm. Sasa Mama Kaisi, umeongea kitu kimoja kizuri sana kwamba best friend chanya na hasi zinaeka pamoja, na unakuta mtoto wa kiume anakuwa na ushosti na mama yake na unakuwa marafiki kupitiliza. Sasa hii swali nataka kumuuliza mama yangu Mama Terry, huu ushosti kwa nini huwa haufi? Yaani unakuta kwa sababu mama ndio besti yake, basi mtoto anakuwa, akishamaliza kukua anakwenda anakutana na mke wake, lakini ushosti na mama yake bado upo mpaka anakwenda na kuanza kumkompea huyu mke wake na mama yake. Hilo jambo Mama Terry tunalifanyaje?
Mimi kabla sijafika huko, I beg to differ kidogo.
Sawa.
Pamoja na kweli kuna tunasema opposites attract na yote hiyo inategemea pia na culture.
Yeah.
Huu karibu tunaouona tusigeneralize kwamba ndio dunia nzima. No way. Kuna cultures nyingine ambazo yule mtoto wa kiume hawekwi karibu hivyo na mama yake.
Yeah.
Kinachomfanya mtoto wa kiume akapendana sana na mama yake ni ule ukaribu kutokana na mila na desturi za pale hapo yanapotendeka. Kuna watoto wengine wa kiume akifika umri fulani tu, pengine hata wa primary, anaanza zaidi kukaa kwenye magenge ya wanaume na baba yake.
Yeah.
Inategemea yale makuzi, baba yuko karibu vipi na watoto wake. Tukiangalia kwa mfano kwenye nchi yetu hii, utakuta kwamba mara nyingi, sisemi zote, baba alivyolelewa anachukulia kwamba kazi ya watoto ni mama. Kwa hiyo watoto wanajikuta muda mrefu sana, muda mwingi sana wako na mama yao. Umeona eh? Na mama kutokana na hizo hizo mila na desturi anakuwa anamfeva kwa namna moja ama nyingine
Nakuelewa mama.
Yeah.
mtoto wa kiume. Mila na desturi tuchukue kwa mfano hapa kwetu Tanzania. Mama ni mjamzito. Zamani kulikuwa hakuna mtoto kwenda, mama mjamzito kwenda kwenye ultrasound.
Yeah.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni mjamzito mpaka anapojifungua. Sasa chukulia tu kajifungua mtoto wa kike ama mtoto wa kiume, utaona kuanzia kwa mwanamke mwenyewe mpaka kwa mwanamme. Mama amejifungua mtoto wa kiume, hata kama mwanamke alikuwa anatamani sana apate mtoto wa kike, lakini kumfurahisha mumewe pamoja na jamaa, anaona sifa kadhaa, mtoto wa kwanza firstborn ni
Mume.
Kiume.
mvulana,
Ni kweli.
Yeah.
bila kujali kwamba mtoto ni mtoto.
Yeah.
Na hata mwanamme akiwa kwenye magenge yake na wanaume wenzie, bwana, tunasikia mama amejifungua kapata mtoto gani?
Dume.
Dume bwana. Lakini iwapo kama ni mtoto wa kike, basi utasikia amekuja mama yangu kwa unyonge.
Yeah.
Umeona eh? Sasa hizi ni mila zetu na desturi. Yaani mambo, mila na desturi inakuja kwa yale mambo ambayo mnayafanya sana kwenye jamii. Jamii imeweka hivyo kwamba kuna uspeciality fulani kwa mtoto wa kike, kwa mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike. Utaona hata kwenye makuzaji yetu sisi wenyewe, kwenye makuzi yetu, mtoto wa kike anakuwa ni kama second citizen kwenye nyumba zetu.
True.
Yeah.
Very true.
Yeye anaanza kufanyishwa kazi za kipundapunda zote, mtoto wa kiume yeye ndio akae.
Kitu kibaya kama nini?
Za kipunda punda.
Yes, watakwenda wote shule, lakini kabla hajaenda shule pengine kuna chozi fulani amefanya pale nyumbani.
Yeah.
Kuna kazi alizofanya pale nyumbani, labda kafagia haraka haraka, mwenzie labda kalala tu, atakuja kuamshwa, waanze kujitayarisha kwenda shule.
So.
Wanaporudi, mtoto wa kike huyo anatakiwa akachote maji, mtoto wa kike huyo anatakiwa atafute kuni, mtoto wa kike huyo anatakiwa vile vile asaidie kupika. Na baada ya huyu mfalme mawitikitiki kuwekewa chakula na kukila, mtoto wa kike huyo huyo aje
Naona?
Aoshe vyombo.
aondoe vyombo na akavioshe.
Vyombo aoshe.
Na tunaangalia majumbani kwetu sisi wamama ndio tunaowalea hivyo watoto hawa.
Yeah, yeah.
Imagine.
Kwa hiyo mtoto wa kiume kuanzia umri mdogo anaanza kujiona mimi ni special, na baba hafanyi hiki, ina maana na mimi sitakiwi kufanya.
Hata akienda jikoni utasikia, wewe sio kwako huko. Wewe mtoto wa kiume unakuja kuja jikoni utakuwa bwege, nenda huko.
Imagine that.
Anaondolewa, atakuwa bwege akienda jikoni kule ambako kunatayarishwa chakula cha kumpa uzima wake. Kwa hiyo haya ni malezi yetu. Lakini nawaelezeni kabisa kwamba sio kila mila na desturi. Nitatoa mfano tu Afrika Magharibi. Hapana, mtoto wa kiume anabakia mapenzi kwa mama kwamba mama alinizaa, akanilea, kwa sababu jamani, mtoto anakula, yani kwanza amekaa miezi 9 tumboni kwako, wakati mwingine hata 10, alafu anakuja anakula nyama ya nyama yako, unamnyonyesha.
Yes.
Hakuna mapendo kama hayo katika hii dunia.
Hakuna.
Ananyonya mtoto, anajua harufu yako, anapata hisia zako toka tumboni. Una uchungu mtoto anapata, una furaha mtoto anapata. Wengine hata akizaliwa mziki aliokuwa anaupenda sana mama, mtoto anaupenda.
Anaupenda, ni kweli.
Naupenda.
Ehe. Kwa hiyo ile connection haiwezi kufa hapa duniani. Unaambiwa hata Hitler alikuwa anampenda mamake.
Ni kweli.
Hii connection hiyo tu ya kwamba umembeba tumboni, umemnyonyesha, umemlea, mtoto anakuwa nayo, iko imprinted kwenye consciousness yake.
Yeah.
Ya make, yeah.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo hiyo inabakia kwamba kuna ile connection, my mother, mama yangu.
Yes.
Lakini kuanzia wakiwa umri mdogo wanaanza kuwa, baba anaanza kuchukua nafasi yake, kuanza kumold yule mtoto wa kiume awe mwanamume.
Yeah.
Ndio kama umesoma hata stories za wakina Things Fall Apart, wakina Okonkwo.
Yeah.
Mtoto wa kiume aanze kuwa mwanamume, ataanza kufuatana na wanaume kutokana na rika lake, na akimaliza kwenda jando ndio basi mahusiano tena na kwa mama, labda alikuwa kukula chakula.
Yes. Yes.
Ehe. Sasa sisi kwetu Tanzania, hakui yule, atumwache akue. Ataanza kutaniana na mamake, mazeri bwana maza sijui na nini, mpaka limekuwa kubwa, limekuwa na mke na watoto bado madha wangu.
Imagine. Maza wangu.
Sasa ile ni sisi.
Yeah.
Ni sisi kutokana na mila na desturi. Lakini unasema kwamba mpaka hata anapokuwa ameoa, ndio hiyo naoeleza kwamba mpaka anakuwa ameoa, mpaka hata anaweza kakompea kwanza ideal wife wake anamuimagine mamake.
Unaona sasa?
Yeah. That's too bad.
Kama mama alikuwa ni tipwa tipwa, basi na anataka kuangalia mwanamke wa hivyo, kwa sababu yani picha yake ya mwanamke inakuja automatically ya mamake.
Mwanamke wake.
Mama ndiye alemlea, mama ndiye anayempa chakula, mama ndiye rafiki yake, mama ndiye anayemtetea, mtetezi wake mkuu ni mama. Hata kwenye mambo ambayo unaona kabisa pana udhaifu fulani, baba anasimama kabisa kusema we utakuwa mtu wa namna gani? Mama yuko, bwana usimsemeseme, hana neno huyu.
Unaona sasa?
Sasa kwa nini mpaka akiwa na mke tena asiwe anadeka kwa mama? Lakini kudeka kwingine kunakuwa ni kwa kipumbavu. Ehe.
Aunty Sadaka, naomba uongelee, uchagize hilo pia.
Naomba niongelee hapo.
Yeah.
Na nitaongelea maswali yote mawili. Naiangalia zaidi ya mtoto wa kiume kuwa rafiki sana na mama. Psychologically tunaiangalia kwamba mama ndiye anayetengeneza hisia. Alituambia vizuri sana Mama Deborah. Na zile hisia za kutuliza, manake sisi kina mama ndio the best shaper wa mental health ya watoto wetu, kwa sababu sisi tuna express maisha vizuri, sisi ni wepesi kukumbatia, sisi ni wepesi kumwambia baba, atamwambia nyamaza wewe mtoto wa kiume, hutakiwi kufanya hivi hivi. Wakati ule kijana anaumia, mama anamwambia it's okay darling, come here.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo kijana ana feel ndani yao kwamba huyu ana care my internal, huyu anaifanyia kazi ile vurugu iliyoko ndani yangu. Napokuwa kwa mama, hisia zangu ziko salama zaidi kuliko nikiwa na baba. Na inapelekea sana watoto wa hasa wa age ya miaka 3 mpaka 5 wavulana wanawapenda sana mama zao, kwa sababu that's the time vitodla vinaanza kurukaruka. Sawa, vile vinapoanza kurukaruka na huyo baba saa zote atasema wacha, wacha, wacha. Sometimes mama ana encourage yeye kuendelea, and that time ndio ile mama anamfundisha mtoto wake communication kwa karibu zaidi, na mpaka inapelekea sometimes kuna ile complexity, mtoto wa kiume anasema mchumbangu mama, Anaanza kudevelop jealous kabisa, anaanza kudevelop jealous na baba.
Ni kweli. True.
Kama isipokuwa treated vizuri, tunaenda kupata complexity, Oedipus complex. Mtoto wa kiume anampenda mama sio tu kupitiliza, in a really mapenzi way.
Kupitiliza. You're talking about love affairs kabisa hiyo. Romance.
Yani the love romance kabisa.
Wow.
Yani akikaa na mama yake ameweka kidole hapa ananyonya, akikaa pembeni ya nyonyo pale hapa.
Tulivu.
Yani anapata utulivu wa hali ya juu.
Tulivu.
Sasa pale ndio mama anapotakiwa kuingiza vilivyo vya thamani kwa mtoto wa kiume, kwa sababu naamini kabisa tunakubaliana kwamba wanawake sisi ndio walimu, na uwezo wa watoto wa kiume kushindwa kuexpress feelings zao, mimi nawalaumu kina mama, kwa sababu sisi kama walimu ndio ambao tunawasaidia ajue kuexpress heshima kwa mwanamke, ajue kuexpress, ajue kuiweka sawa future relationship.
Shwari kabisa. Yes.
They learn, pamoja na kwamba kwa baba anapata ugumu wa wanaume, lakini thamani ya relationship iko wapi? Watoto wanaipata from mothers. Watoto wa kiume they identify more emotionally with kina mama, kwa sababu sisi ndio emotional bank. Not only sisi ni emotional bank, lakini sisi ni emotional protectors za kwao. Kwa hiyo kama tunaangalia, tuko tuna malezi ya watoto wa kiume, sisi kina mama ndio tunatakiwa tuwe wa hali ya juu sana kujenga hisia zilizo sahihi ndani ya watoto wetu wa kiume, kwa sababu anapoingia kwenye relationship hapeleki physique.
No.
Ule ugumu anaofundishwa na kina baba, anakwenda kushare na mke wake emotions, hisia.
Hisia.
Sasa tumepandikiza hisia salama za namna gani?
Yes.
Bahati mbaya, wakati tukiwa tunajenga zile hisia, tunajenga hisia tegemezi. Watoto wetu wa kiume wanadepend mno kwenye hisia zetu, wanadepend kwa sababu wanajifunza pia kufanya maamuzi kutokana na system ya mama. Wako ambao wanachukua kutoka kwenye system ya baba, lakini ndani yao ni system ya mama, kwa sababu time ya kula mama ndio anaamua time ya kula, time ya kwenda kulala mama ndio anapanga, rutini yote ya maisha yake ni mama.
Mama.
Kwa hiyo anabeba ile eko yake, anaingia nayo ndani ya ndoa. Mama ulimpa attachment ya namna gani mtoto wako ili aweze anaposema na kwenda kuoa aweze kuachia ile attachment, aende akasimame kuwa na autonomy na decision ya maana. Ndio sababu watoto wengi wa kiume anapofika kwenye ndoa anataka kufanya decision, anakwambia ngoja nikamuulize mama, kwa sababu mama hakumpa nafasi ya kufanya maamuzi.
Binafsi.
Mama hakumpa nafasi ya kuamini kwamba maamuzi yake ni sawa.
Ni salama.
It's either mama aamue au amwambie subiri tumuulize baba.
Nakuelewa.
Sawa.
Yeah.
Yeah.
Baby, labda una kitu cha
Mimi naweza nikasema kwamba watoto wa kiume tunaishi hayo maisha sasa hivi na tunaona walioyasema, ameyasema Aunty Sadaka, amesema mama yangu Mama Terry, Mama Kaisi, ni maisha ambayo tunayaishi, tunaona impact zake ya, kama walivyosema, na kwamba ni ngumu kuizuia sometimes, kuicontrol ni ngumu kwa sababu tayari wanayo, unaona, tayari wanayo, lakini tunajitahidi hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Mimi nadhani wazazi sisi tuna jukumu la kuanza, yani sijui niseme kwamba kumjenga kwamba asiwe tegemezi sana kwa mama, kwa sababu at the end of the day atakapokuwa ameenda huko kuanzisha maisha yake na familia yake, asiwe anategemea kila kitu kutoka kwa mama.
Jukumu.
Kama alivyosema Aunty Sadaka, anapiga simu kwamba hebu ngoja nimuulize mama, hivi mama hichi kitu fulani hivi na hivi na hivi na hivi, atampa jibu, atatoa maamuzi. Ndio maana inakuja inapelekea kabisa kwamba sometimes unakuta mke wake, unaona, anakuwa anajiuliza sasa kwa nini Unaona anakuwa anajisikia ndo yale tunakuja anaamua kwenda kufanya tunguli huko sijui nini ili, kwa sababu kila kitu anategemea kutoka kwa mama.
Nini kwa hapo kufanyaje? Sangono.
Aulize kitu, apate jibu kutoka kwa mama, afanye maamuzi kwenye familia yake.
Ni kabla hujahama hapo niongeze kitu fulani. Kabla tujahama katika hii, ujue nataka nichukue kitu fulani kwamba mwanaume, mtoto wa kiume huyu ndo anakuja kuwa mwanaume.
Yeah. Ndio.
Ndo anakuja kuwa baba.
The boy becomes a man.
Ndo anakuja kuwa mume.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo vile tunavyomjengea ule msingi kule chini, huo ndo unabeba huyu ni nani, ama huyu tuliye naye.
Yeah, yeah.
Wewe hapa tuko watu kadhaa hapa, Sisi wote yani tumebeba aina fulani ya mtu aliyetengenezwa huko nyuma.
Yeah.
Sasa huyu anakuja kuwa nani leo baada ya kwamba ametengenezwaje huko chini, sawa? Na ndio maana sasa inakuja inachukua ni kweli tamaduni, lakini hii tamaduni ndio inayokuja kupelekea maisha ya ndoa yanakuwa kama dictatorship,
Yeah.
Yeah.
yanakuwa na ubabe ubabe fulani.
Yeah, yeah.
Maisha ya mahusiano yanahitaji ubabe.
Mm.
Mimi wana wiki iliyopita, wiki hii tu, sijui ni Monday au Tuesday, nikasema Mungu, hebu nifundishe kuhusu mwanaume. Mimi sikujua hata kuna mada hii. Ngambia hebu nifundishe kuhusu mwanaume. Kwa sababu maisha ya ndoa yanahitaji mahusiano, na tangu kwenye msingi, kwenye vitabu hivyo vya vitakatifu vimejenga mahusiano na havijajenga kwamba fulani ni wa thamani, ni
Kabisa.
Yeah.
bora kuliko mwingine. Na hii ndio inapelekea familia leo zinakuwa katika utumwa fulani, zinakuwa katika, yani akisikia tu kuna kanda mbili ama kikohozi cha baba kinatokea huko nje, watoto, mama wote attention please.
Yeah.
Kimya.
Ni kutokana na kacha hizo, ni kutokana na maisha fulani ambayo watu wamewekewa. Lakini tujue kabisa kwa nini mtoto wa kiume, yeye mtoto wa kiume huyu kama mtoto wa kiume, yeye ni nani? Yeye ni nini? Yeye ni kitu gani? Ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu sana mtoto wa kike. Na wote hao wanatakiwa kuishi katika kuelewana. Yani uthamani uliopo ndani ya mtoto wa kiume na uthamani Mungu aliyotengeneza ndani ya mtoto wa
Yeah.
Sawa sawa.
kike ni sawa sawa.
Yeah.
Yani tusitoe kwenye kusudi la huyu mtu kuwepo, tukalipeleka katika utamaduni, tukaliweka katika kacha.
Yeah.
Na ndio maana sasa hivi imekuja shida kubwa sana. Mimi nataka nikwambie kama kuna ugonjwa mkubwa huko duniani sasa hivi ni ndoa, ni mahusiano.
Yeah.
Mm-hmm.
Na huu ukiuchukua unauleta katika sura ipi? Ya kwamba malezi na makuzi yameharibu utaratibu mzuri, picha nzima ya kule mbele
Na makuzi. Yeah. Yeah.
Yeah.
tunakoelekea. Kwa hiyo kama mama Terry kaongea kwa habari ya malezi, mama kaongea kwa habari ya malezi tu, kama wanawake tunasikiliza na tunaangalia hivi vitu, lazima tujifunze kuweka badiliko kabisa kwamba watoto wawekwe katika picha fulani.
Yeah, yeah, yeah. Mm.
Wanasema eti mtoto wa kiume haruhusiwi hata kushika suruali yake aifue akiwa mdogo. Hebu mfulieni kaka yenu, hebu mwosheni kikombe, hebu mfanyieni hivi. Huyu ndo anakuja kumsumbua mke wake kesho.
Baadaye. Mama Terry, kuna kitu nataka kuongezea?
Mimi nilitaka kuongezea hapo kitu kimoja.
Yeah.
Ninapozungumza culture, ni culture ambayo sasa hivi haipo, imebakia tu ile kuona kwamba mtoto wa kiume ana uthamani zaidi.
Yes.
Lakini tunapoenda kwenye culture tulivyolelewa sisi, wamama zetu walikuwa wakijua hata yote aliyozungumzia Aunty Sadaka.
Yeah.
Walikuwa wanajua wapi waume, wapi wapulizie.
Yeah.
Ndio maana kwa mfano kwenye utamaduni wa Masai, Wamasai siku morani anaponyolewa nywele zile akawa si morani tena, ni kizaazaa.
Mhm.
Boma lote wanahama, wanaachwa wamama watu wazima. Wamama watu wazima ndio wanaobakia kuwapoza wale vijana. Maana waamini kwamba tena wao sio askari tena, sio morani tena.
Oh.
Wanabakia pale kuwapoza na maziwa na nini, tavalaroi, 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 watulie. Si wanaume, ni wanawake, lakini kwa sababu culture ama mila zimewatayarisha hivyo. Wamama wetu wa zamani walikuwa wanajua mtoto wa kiume hapa pa kuachia ni wapi, hapa pa kubembeleza ni wapi.
Yes.
Sasa hivi mtoto ni wa house girl.
Hiyo ndo shida.
Mtoto sasa hivi ni wa house girl. House girl anamkuzaje ule
Yeah, yeah.
Ni kweli.
mtoto?
Yeye alivyokuwa.
Mtoto amlee mtoto.
Aibu.
Mtoto amlee mtoto.
I mean, yeah.
Anamleaje? Ye hajazaa.
Yeah.
Mama wa sasa hivi hata hiyo culture hakuna.
Yeah.
Mimi hiki kizazi sasa hivi nakionea imani, ni kizazi kilichopotea.
Ni kweli mama.
Sijui tumeshindwa wapi sisi wa rika langu,
Yeah.
Tunabeba sisi lawama mama.
wamama sisi, kwa sababu kusema ule ukweli wa Mwenyezi Mungu, unapotaka kutibu kidonda
Ndio mama.
Lazima
Kidonda ambacho kimeshakaa siku 3, 4, wiki, ni lazima kisafishwe usaha, kitoke tena damu,
Tolewe vizuri.
Kweli.
Yeah.
kiwe kibichi ndio kiwekwe dawa. Ndio hiyo dressing ya
Yes,
Yeah,
kidonda.
yes.
yeah.
Sasa ni lazima tu dress hiki kidonda, kwa sababu wamama tumesahau wajibu wetu na wababa wamesahau wajibu wao.
Yeah.
Watoto wanakuwa wanajiokotea kama kuku wa kienyeji.
Ni kweli mama.
Kwa hiyo hata hizi culture ninazozizungumzia hapa kwetu tumeacha. Lakini wamama zetu zamani kulikuwa na jando na unyago.
Mm.
Kwa hiyo mtoto, yani mwanamke anakwenda ameshafundwa baada ya kuvunja ungo,
Kabisa.
anaanza kujijua yeye ni mwanamke, anaanza kujua thamani.
Na majukumu yake yote.
Anapotaka kuolewa tena anawekwa tena ndani, kuna unyago mwingine tena, anafundishwa. Sasa unapata mtoto kabla hujazaa mtoto.
Ni kweli.
Huyu ni mwanamme, ukakae naye hivi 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 hivi. Na mwanamme naye vile vile anafundishwa. Sasa hivi hakuna mwanamme anayefundishwa tena. Hata hiyo ya kusema kwamba wanaume baba zao wanawafundisha ili wawe wanaume, sio kwa mabavu.
Wameshakuwa.
No way. Kwa sababu wa baba zetu wa zamani hawakuwa wanapiga na kuwakashifu wake zao kama leo.
Mm.
Wanaume walikuwa wanabembeleza. Mwanamke anachukuliwa ni mtu wa thamani, mume anajua namna kukaa na mkewe.
Hallelujah.
Anarudi nyumbani, maskini mke wangu, umechoka sana na nini, pole,
Iko wapi hivyo sasa hivi?
Pole.
anambembeleza.
Ndio.
Ah, vitafute.
Sasa kama alikuwa anaweza kumbembeleza, mama yangu, tena anamuita mama, mama yangu. Na watoto walikuwa wanaona upendo huo.
Yeah.
Wa mama na baba.
Upendo mkubwa mno mno ulikuwepo, na wenzetu ilikuwa ni rahisi. Hebu turudi nyuma kidogo tuangalie hata vyumba vya baba na mama zamani.
Yeah.
Hauruhusiwi mtu kuingia.
Vitanda vilikuwa ni vidogo, walikuwa na maana. Sio kwamba kulikuwa hakuna mbao.
Ni kweli. Mama, ni kweli.
Sio kwamba kulikuwa hakuna mbao, mbao zipo. Hata hiyo teremka tukaze, sio kama waliokuwa wanatumia teremka tukaze, sio kama kulikuwa kamba sio refu, hapana.
Eh.
Walikuwa na sababu ya kufanya vile vitanda viwe vidogo.
You know.
Single bed, two people.
Kwa hiyo hata kama kuna hasira fulani, kuna nini, matatizo fulani, usiku lazima mnagusana miili yenu.
Ukutani.
Unaona bwana?
Hamna kitu kikubwa kama kugusana.
Yeah.
Kwa hiyo mnagusana miili yenu, mtakaa na hasira.
Yes. Uwezi.
Tani kwa chini.
Lakini sasa hivi wanataka 6 kwa 6, mito inawekwa katikati, bari ya yule kule yule kule, mito katikati.
Yule
Ile zamani ilikuwa wanayamaliza wenyewe wakigusana, mpenzi wangu vipi bwana, mama watoto leo.
hatari. Yeah, poa. Sawa, sawa.
Kimya kimya, baba hataki aonekane yeye dhaifu. Mpenzi wangu nilikuudhi, usijali bwana, ndio hivyo ndio maisha.
Ndio.
Hebu tuendelee na mapenzi yetu. Wanagusana, inaisha.
Thank you, I'm telling you.
Asubuhi wote wana raha, hakuna ugomvi. Na walikuwa hawagombani asilani abadani mbele ya watoto zao. Walikuwa wanajua hivi ni vitu ambavyo walikuwa wanafundwa.
Yeah. Yeah. Mm.
Leo wanawake wa leo asilimia kubwa mno kizazi hiki ni wasungo.
Wanatengenezwa.
Msungo ni mtu ambaye hajafundwa, ni
Yeah.
Msuko.
wasungo. Wanaume ni wasungo, wavulana wasungo, wasichana wasungo.
Wasichana wasungu.
Wanakutana kutongozana wao wenyewe, we unaletewa habari tu, tukalipe mahari, mimi nataka kuoa. Umeona, wamekutana kwenye Facebook, wamekutana
Instagram.
Music.
Instagram au kwenye mabama, kwenye events zao labda fiesta. Umeona, tayari wanachukuana, wanataka kuoana.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna ile culture. Culture zetu za makabila zetu zilikuwepo sana. Unasikia unyago wa sehemu fulani, jando, watoto walikuwa wanapelekwa jandoni wakiwa wakubwa.
Yeah.
Sawa, tunasema hakukuwa na usafi sana, wengine walikuwa wanakufa, lakini kwa kipindi hiki mtoto ni mdogo, anawekwa, anatiwa tohara mtoto wa kiume, hata hajui alipata maumivu gani, hata hajui wanaume hata tohara yake
Mm.
Lazima apate maumivu ya.
ina maana gani.
Mm.
Kuna anesthesia, anapigwa sindano pale, basi amekatwa, bora tu amepelekwa.
Siku hizi hamna tena.
Lakini sasa hata kama hivyo, mi nasema ndiyo sawa. Juzi juzi hapa nilikuwa kwa Wamakua huko, nilikuwa Mtwara huko Masasi, nikaongea na chifu wa huko anaitwa Mwenye na Apia Mwenye. Kuna mwanamme na mwanamke they rule together. I was so impressed.
Wow, wow.
Yes, mila na desturi za Wamakua.
Wow.
Yaani ule chifu lazima awe na dada yake ambaye atabalance. Ana balance ile yin and yang, ile energy ana balance.
Kwa upande Yes.
Yeah.
Wanatawala pamoja. Wakasema Sasa hivi wanawapeleka watoto bado jandoni wakiwa wakubwa, miaka 10 kuendelea, ili waweze kuwafunda. Lakini daktari anakuja kule, watoto wanakowekwa kule porini, daktari anakuja, medical doctor kabisa, anawafanyia tohara kule vizuri sana, anawaangalia kama wiki nzima mpaka wanapona. Lakini wao wanachotaka kile kitendo cha mtoto labda ana miaka 12, 15 ametiwa jando, anafundishwa kuwa mwanamme ni vipi. Sasa mila hizo zimepotea sana kwa makabila mengi. Makabila mengi hakuna. Yeye anajiona tu kwamba mashine imeshachongwa.
Nimekoma. Mzee kakaa vizuri.
Amekaa vizuri, hajui hata significance na signify nini. Ye yuko tu. Sasa hivi wanajifunza kwenye Google, mwanamme awe vipi.
Na wako watoto pia ambao hawajui iliyokatwa na isiyokatwa, kwa sababu wamekuwa tayari imekatwa.
Hawajui. Hawajui kabisa. Kwamba Athumani kichwa wazi anakuwaje?
Na mkono wa sweta
Sweta, mkono wa sweta unafananaje?
Unakuwaje? Hawajui. Sasa vitu kama hivi ndio sisi kwanza, yani cha kwanza kabisa ni tuwafunde hawa wamama wa sasa ama hawa
Nimekuelewa.
Oh, kina mama.
Ndio mtuelezee.
wasichana, hawa kina mama kama wakina nyie Lilian, wakina Baby Sky.
Oh, kina mama.
Kuna hiki na kile na kile, mnaleaje watoto wenu?
Yeah.